Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, mioyo yetu Bwana.
Ama utajuaje dalili za kwamba Mungu anakusikia unapomuomba? Somo hili ni somo mama, ni somo ambalo litakuwa linabeba topiki aina ya uhitaji ulio nao au ambao Mungu ananibariki kuzungumza na wewe kila ambapo kwa neema ya Kristo napata kuelewa. Kwa mfano, nimekuwa nikizungumza kwa habari ya utajuaje Mungu anajibu maombi yako, lakini nikiwa nina maana katika namna ambayo, mfano, Mungu anajibuje maombi yako katika eneo la uchumi, Mungu anajibuje maombi yako katika eneo la ndoa au mahusiano, uchumba na ndoa, Mungu anajibuje maombi yako katika eneo la afya. Kwa hiyo msingi wa somo langu mama ni utajuaje Mungu anajibu maombi yako, lakini nitakuwa nikizungumza kulingana na uhitaji wa siku ambayo Mungu ananipa neema ya kusema. Siku ya leo nilitaka nishiriki na wewe neno la Mungu kupitia ujumbe huu mama wa utajuaje Mungu anajibu maombi yako, lakini ni katika eneo la utafutaji, kwa maana ya watu wengi wanaomba Mungu, lakini Mungu hakusema tu kuomba. Yule yule Mungu aliyesema ombeni nanyi mtapewa, ndiyo yule yule Mungu aliyesema tafuteni nanyi mtaona. Sasa siku ya leo nilitaka tutafakari pamoja mahali hiyo ya kwamba Wakristo wengi wako bize kuomba kuliko kutafuta. Waumini wengi katika nyumba za ibada wana bidii ya kuomba, ya kufunga katika kuomba, ya kukesha katika kuomba, lakini hawana bidii ya kutafuta. Sasa katika hili somo la utajuaje Mungu anajibu maombi yako, leo najikita zaidi katika kutafuta, kwamba usiombe tu bila kutafuta, hautoona matokeo ya maombi yako. Ukiomba tu bila kutafuta, hautaona majibu ya maombi yako. Maana yake aliyesema ombeni nanyi mtapewa ndiye aliyesema tafuteni nanyi mtaona. Maana yake ufunguo wa maombi yetu upo kwenye kutafuta. Sasa nilitaka leo nichambue kidogo kwa maana ya kutafuta. Nini maana ya kutafuta kibiblia? Nini maana ya kutafuta kimungu? Kwa sababu si kweli kwamba watu hawatafuti. Watu wanatafuta. Lakini kimungu maana yake nini? Alimaanisha nini Mwokozi Yesu kusema tafuteni nanyi mtapata, baada ya kusema ombeni nanyi mtapewa? Sasa nilitaka nikwambie mpenzi msikilizaji ya kwamba Mungu anatoa majibu katika namna ya kwake mwenyewe, katika njia ya kipekee kabisa ambayo inamfanya yeye abaki na heshima zake kama muumba wa mbingu na nchi. Msingi wa somo hili jioni ya leo ni kutoka katika hicho kitabu cha Mathayo. Ni neno maarufu sana, watu wengi wanaimba hata katika nyimbo za kwaya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni neno ambalo ni maarufu sana. Sasa kwa sababu watu wengi wanaufahamu juu ya neno la Mungu lakini hawaelewi maana yake, Na leo nilitaka nijikite katika kuelezea maana yake kibiblia. Maana yake, mpenzi msikilizaji, unatakiwa uelewe kwamba Mungu ameshabariki maisha yako na tayari kisha kukusudia mafanikio, kisha kukusudia baraka, kisha kukusudia maendeleo ambayo unayaota kuyafikia. Amesha kukusudia tayari, kisha achilia baraka ambazo ni ndoto unazo ota kuzitimiza kwenye maisha yako. Lakini Mungu ameruhusu wewe ndiye ufuate hizo baraka na ziweze kutimia maishani mwako. Maana yake Mungu tayari amekwisha andaa mwanzo kuwa mwisho na amekwisha ufanya mwisho kuwa mwanzo. Maana yake baraka zako Mungu amekwisha ziandika toka umezaliwa. Ile siku tu umetungiwa mimba yako, baraka zako zimekwisha andikwa. Maana yake nasisitiza hapa, hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Ni uongo wa shetani. Kila nafsi inayoishi kwenye hii dunia imezaliwa kwa makusudi fulani. Mungu ameruhusu uzaliwe kwa makusudi fulani maishani, na kila mtu dunia hii yupo ili atimize makusudi fulani ya maishani. Maanake kila mmoja ana umuhimu wake, kila mtu ana kusudi jema la kumfanya awe kwenye hii dunia. Tatizo ni kutambua. Shida inakuja tu pale ambapo huelewi, lakini kila mmoja ana umuhimu wake, na ndio maana katika Kristo tunaitwa ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Maana yake ikiwa tuko tu viungo, maana yake kila kiungo kina umuhimu. Hakuna kiungo kikubwa wala kidogo, kila kiungo kina umuhimu wake. Kwa hiyo hauwezi dharau kiungo fulani, ni lazima kila kiungo kina umuhimu fulani. Na ndio maana leo nitaka nijikite kidogo katika kuelezea maana ya kutafuta kibiblia. Maana neno linasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo uhakika wa kupewa upo, lakini amezungumza tena, tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtapata. Maana yake kuna uhakika wa kupata. Sasa kama nilivyotangulia kusema, maana yake Mungu anaufanya mwisho wako kuwa mwanzo, na ili arudi mwanzo kukupeleka wewe kwenye mwisho wako mzuri. Anasema ninawawazia mawazo mazuri. Mungu anasisitiza, anasema tamaa yangu ni ili muwe na mambo mazuri. Tamaa ya Mungu ni ili upokee muujiza wako, ni ili upokee haja ya moyo wako. Haya ndiyo mawazo ya Mungu. Kinachofuata pale ni shetani, ni uongo wa Ibilisi. Sasa kwa maana hiyo unatakiwa uelewe kabisa kwamba wewe ndiye mwenye jukumu la kuendea hizo baraka pasipo kukata tamaa, pasipo kuchoka, wala pasipo kuangalia mazingira au maneno ya watu, pasipo kujali hali ulionayo saa hii. Unaweza ukaona una hali mbaya saa hii, unaweza ukaona una hali ngumu saa hii, ukadhani ndiyo fungu lako. Nataka nikuambie sio fungu lako. Mungu hakukuumba ili ukose. Mungu hakukuumba ili upotee. Na nataka nikwambie katika neno la Bwana na Roho Mtakatifu akinishuhudia ndani ya nafsi yangu ya kwamba makosa yako hayana nguvu ukilinganisha na kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Maanake kuna watu wamejikuta wana makosa fulani kwenye maisha yao na wanadhani pengine kwa sababu ya makosa hayo basi maisha yao ndio yamekwisha, basi maisha yao ndio hayatotimiza ndoto wanazoota. Nataka nikwambie kusudi ambalo Mungu amekuumbia ni kusudi lina nguvu kuliko makosa yako. Unachotakiwa ni kuelewa kwamba Mungu ameyaweka maisha yetu ya mafanikio ni kama mzazi anayemlipia mtoto shule. Mungu ni kama mzazi anayemlipia mtoto wake ada ili asome, lakini anayeenda kusoma ni huyo mtoto, sio mzazi. Na mzazi anamlipia mtoto wake ada ili aingie kwenye mtihani, lakini anayeingia kwenye chumba cha mtihani kuufanya huo mtihani sio mzazi aliyelipa ada, ni mtoto. Kwa hiyo Mungu ameyaweka maisha yetu kama mtoto na mzazi.
Kwamba Mungu ameshaandaa mazingira, lakini mwenye kutimiza hayo mafanikio na kuyaendea hayo mafanikio ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uelewe maana ya tafuteni nanyi mtapata. Maana yake kuna jukumu ambalo unatakiwa ulitimize wewe kama muumbwa, na kama muumbaji yeye ameshaandaa mazingira. Na leo nilitaka nikwambie ukweli, katika eneo la mafanikio Mungu hakupanga nani afanikiwe na nani asifanikiwe. Mungu ametuumba kupitia Adamu, na Adamu ndiyo baba yetu sisi. Achana na mawazo ya kishetani ya kwamba Waafrika tumetokana na nyoka, tumetokana na nyani, tumetokana sijui na ngedele.
Amen.
Achana na mawazo hayo ya kuzimu. Ni kwamba sisi watu wote dunia hii, weupe kwa weusi, wa Asia kwa Waarabu, wazungu kwa Waafrika, baba yetu ni Adamu.
Amen.
Rangi isikuchanganye, kabila isikuchanganye, lugha isikuchanganye.
Amen.
Leo hii ukichukua maiti ya mzungu na au mtu mweusi, ukichukua mzungu wa Ujerumani, wa Uingereza, ukachukua labda mzungu wa Brazili au wa Amerika, maiti yake ukaizika pamoja na kaburi la maiti ya Mwafrika au Muhindi, baada ya muda ukifukua hautokuta alama ya kwamba hapa kuna rangi fulani ya marehemu alizikwa.
Kweli.
Maanake utakuta ni udongo tu. Maanake usikae kwenye mawazo ya upuuzi, mawazo ambayo sio ya kimungu na maswali ya kipuuzi kwamba oh, Mungu ni wazungu tu, dunia ya Mungu mali ya mzungu. Yaani unaona hayo ni mawazo ya kipuuzi, lakini ukiangalia mzungu anapumua kama Mwafrika.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikuonyeshe ya kwamba sisi wote ni watoto wa baba ambaye ni Adam na mama yetu ambaye ni Eva.
Amen. Jesus.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha ya baraka yameumbiwa watu wote katika hii dunia.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Maana yake unatakiwa uelewe, mpenzi msikilizaji, eneo la mafanikio halipo kwa watu fulani. Mtu mwingine unamsikia anasema, oh, unajua mimi ni bora ningezaliwa Ulaya, oh, bora ningezaliwa hata nikawa mbu wa Amerika. Hayo ni mawazo ya kijiweni, ni mawazo ya kipuuzi, unasikia?
Kabisa.
Kwa sababu unatakiwa uelewe katika upana wa maana ya kutafuta ni kwamba Mungu amebariki kila mtu afanikiwe, lakini sema tunatofautiana sasa kuelewa. Kwa kinachokuja hapa ni tofauti ya kuelewa. Kwa mfano mpenzi msikilizaji, nikupe mfano. Sasa hivi hapa ninapoongea redioni, nikisema kwamba labda mtu wa kwanza atakayepiga simu hapa kuna milioni, sio wote watakaopiga. Au ikitokea labda kiongozi fulani anatangazia watu, naomba mkusanyike sehemu fulani, labda ule uwanja wa Morogoro pale stadium pale, kwamba kusanyikeni pale saa 4 kuna mgao wa laki laki. Nataka nikuhakikishie sio wote watakaokusanyika.
Amen.
Wengine wataona ni upuuzi, wengine watasema ni uongo. Lakini unatakiwa uelewe huu mfano nakupa ni wa mafanikio, kwamba hata kama kungelitokea mtu anagawa hela bure, watu wote wasingeenda, kwa sababu watu wengine hawakubalianagi na vitu hata kama ni halisi.
Ndio. Ndio.
Ndivyo ambavyo mafanikio yalivyo. Hakuna mtu aliyepangiwa umaskini, hakuna mtu aliyepangiwa ufukara, hakuna mtu aliyepangiwa utajiri. Mafanikio yapo kama ambavyo mwanafunzi anaenda darasani na anafuata kilichomfanya aende darasani. Na kuna wanafunzi unakuta leo hii wanakaa mwalimu mmoja, darasa moja, aina hiyo hiyo ya mtihani mmoja, lakini unashangaa majibu yanakuja tofauti. Sasa maana yake ni kwamba mafanikio ni ya namuhusu kila mmoja, isipokuwa inategemea na kila mmoja jinsi anavyochukulia. Na ndio ambavyo Mungu ameumba, maana yeye hana upendeleo.
Ndio.
Mungu apendelei mtu.
Ndio.
Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Ndio.
Na hii neno likutakase popote unaposikiliza, kwa sababu Mungu anahitaji upokee muujiza wako.
Amen.
Mungu anahitaji upokee baraka zako.
Come on. Amen.
Nataka nifafanue kidogo ili andiko la kwa nini Yesu alisema vitu vitatu hapa. Yesu akasema ombeni maana mtapata. Yesu akasema pia tafuteni maana mtaona.
Kweli.
Alafu huyo Yesu akasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kama utaomba tu bila kutafuta, hautaona majibu ya maombi.
Na kama utatafuta tu bila kubisha, hautaona majibu ya kutafuta kwako. Sasa unaona ya kwamba Mungu ana upendo na sisi. Anachotaka ni sisi tufuatishe kanuni alizoziweka, njia za mafanikio yetu aliyoyaweka. Unajua, ninataka nikuambie kitu kimoja. Shetani asikudanganye. Haujaumbwa uwe maskini, haujaumbwa uwe mgonjwa, haujaumbwa uteseke kwenye mahusiano hayo ya ndoa ulionayo.
Ndio. Ndio. Nakataa.
Sio mpango wa Mungu wewe uzae watoto tu ambao hawaeleweki.
Nakataa.
Sio mpango wa Mungu kwamba usifanye biashara ifanikiwe.
Ndio.
Mungu hajakusudia wewe uwe mtu wa kudharauliwa na kubezwa. Mpango wa Mungu maishani mwako ni ili uweze kustawi.
Amen.
Sasa changamoto inakuja ni kivipi? Na ndio maana nataka usiku wa leo nizungumze kwa upana kidogo, nikusaidie kufafanua kwa maana ya kutafuta. Kwa sababu mtu mmoja anasema, mchungaji, mbona mimi natafuta sana? Nimeshatafuta kazi lakini sijapata. Nimeshatafuta biashara lakini sijaona. Nimeshatafuta ndoa sijaona. Nimetafuta hadi kwa waganga wa kienyeji, afya yangu bado sijaona uzima. Nataka nikuambie, mpango wa Mungu ni wewe uwe mzima.
Hey.
Mpango wa Mungu ni wewe ufanikiwe.
Yes.
Mpango wa Mungu ni wewe uishi maisha ya utele.
Ndio. Yeah.
Amini neno hili na unatakiwa uanze upya, kwa sababu Mungu anasema mwenye haki wake ataishi kwa imani, lakini akisitasita Mungu anakosa furaha ya kutimiza maono ulionaota.
Amen. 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 Mm. Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hii dunia hii Mungu ameiumba itawaliwe na binadamu. Nataka nifafanue kidogo kwa habari ya kutafuta. Hii dunia Mungu ameiumba itawaliwe na binadamu.
Mm.
Mungu hajaiumba hii dunia itawaliwe na pepo au shetani, wengine wanamuita ibilisi. Hii dunia ni mali ya wanadamu.
Amen.
Mwanadamu ni kiumbe aliye na mwili. Pepo ni kiumbe asiye na mwili. Kwa hiyo hana haki ya kuishi kwenye hii dunia.
Ndio.
Mungu pia alijitoa asiishi kwenye hii dunia, kwa sababu hii dunia haviishi viumbe wasio na mwili. Sikiliza kidogo hapa kwamba Mungu alichagua mwenyewe wanadamu watawale hii dunia. Ni mfalme mtawala wa viumbe vyote kwenye hii dunia ambavyo vina mwili wa udongo.
Amen. Mm.
Sasa unatakiwa uelewe hili ili uweze kujua maana ya kutafuta. Na ndio maana nataka nikuhakikishie mafanikio ni ya lazima kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maendeleo ni ya lazima kwako kama utaelewa ninachosema. Maana yake haukutokuwa na excuse ya kwamba mimi siwezi kufanikiwa, natoka kwenye ukoo wenye laana.
Kabisa, kabisa.
Mwingine unakuta anasema mimi babu yangu hajaimiliki hata baiskeli. Mwingine anasema mimi nimetoka kwenye ukoo wenye laana. Nataka nikwambie ukweli, hakuna ukoo wenye laana isipokuwa tu kama umemwamini Yesu Kristo.
Amen.
Maana ile laana iligongemelewa msalabani.
Oh.
Kwa hiyo wewe ni ujiingize tu kwa Yesu, na mafanikio, maendeleo na maisha bora ni haki yako.
Yes.
Sasa nirudi kwenye msingi wangu wa ufafanuzi wa hili neno kutafuta.
Amen.
Maana yake ni kwamba Adamu alipokosea, Mungu alianza kutafuta mtawala ambaye atatiisha, ambaye mtu atakayesimama kwenye ndoto ya Mungu, kwenye mamlaka ya Mungu, kwenye matumizi ya umiliki wa hii dunia. Mungu akaanza kutafuta. Ukisoma Mwanzo, baada ya Adamu unaona walianza kutokea watu fulani mbalimbali na mpaka Nuhu anakuja pale, anasababisha anatokea Adamu, amini, anatokea Ibrahimu. Ibrahimu anaambiwa na Bwana Mungu ya kwamba kupitia wewe, kama utaenda na mimi, kama utaenda na ndoto zangu, kama utaenda na mawazo yangu na lengo la mimi kuiumba hii dunia, nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi.
Yeah. Yeah.
Unaona ya kwamba Adamu alipokosea, japo alipewa dunia nzima, akapewa bustani tu.
Na akapoteza hadi bustani. Lakini Mungu anamwambia Adamu, anamwambia Ibrahimu samani, nitakufanya kwa baba mataifa mengi. Unaona, mpango wa Mungu ni kutawala mataifa mengi. Mpango wa Mungu ni kutawala dunia yote. Na Ibrahimu akatembea na Bwana Mungu akamrithisha mwanaye Isaka. Na unaona Isaka akawa ni mtu ambaye anafanya Mungu aruhusu mambo kwenye hii dunia. Manake Mungu hawezi kufanya mambo kwenye hii dunia bila mwanadamu.
Yeah, point.
Unaweza ukadhani kwamba labda Mungu ni mdogo. Hapana, sio kwamba Mungu anakosa nguvu au uwezo. No, ni Mungu anaheshimu neno lake mwenyewe.
Yeah.
Kisha sema na tufanye mtu kwa mfano wetu akatawale hii dunia. Kwa Mungu asingegeuka neno lake, maana Mungu anaposema tayari ni mfalme, neno lake linakuwa ni amri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu ilibidi ahitaji mwanadamu.
Amen.
Unasikia mpenzi msikilizaji?
Amen.